Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa sababu ya alfajiri nzuri ya leo. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu imegharimu damu yake mwenyewe ili kwamba tuwe hai, lakini imegharimu mkono wake mwenyewe ili tuwe salama. So we thank God for this time. Wacha tukamshukuru Mungu then tukaendelee na ibada yetu. Father, in the name of Jesus, this morning we glorify your holy name and we say thank you for everything, Lord. Thank you for this time that you gave us. Tunakutukuza Bwana kwa muda huu, tunasema asante. Tunaomba tena Bwana katika wakati huu, Mungu mwenye haki, wewe mwenye mamlaka, Mungu mwenye uweza na nguvu, Mungu wa ajabu sana, Mungu wa pekee ambaye hujawahi kushindwa na jambo lolote, Mungu mwenye haki. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu ya pendo lako la ajabu, Mungu mtakatifu, Mungu wa pekee, katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu ya vile ambavyo umekuwa pamoja nasi. Ninaendelea kuomba Bwana neema yako iwe juu yetu tena Bwana katika asubuhi ya leo, Mungu mtakatifu, ya kwamba Bwana ukaendelea kusema nasi, ukaendelea Bwana kutuhudumia tena Bwana kwa namna nyingine, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Bwana, tuko hapa tunahitaji kusikia kutoka kwako. Tuko hapa Bwana tunahitaji kupata kutoka kwako yale uliyoyadhamiria, uliyoyakusudia, ulioona kwamba ndio unayotaka kusema nasi katika alfajiri ya leo. Roho Mtakatifu, nakuomba take control now in the name of Jesus. Tunaomba Bwana, oh, let us speak to everybody in the name of Jesus. Our Father, we need to hear your voice again this morning, Father, so that we may walk in your way, O Lord, in the name of Jesus. Bwana wangu, tunaomba neema yako iwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu katamalaki tena Bwana juu yetu na ndani yetu katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa mahali hapa kumejaa utukufu wako, mahali hapa Bwana kumejaa neema yako, mahali hapa kumejawa na uwezo wako, katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, Bwana mwamba na nguvu zetu, ninakutukuza Bwana katika hayo. Ninakuinua e Baba, kwa kuwa peke yako wewe ni Baba, wewe ni Mungu wa pekee usiyeshindwa na jambo lolote, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sante maana unaenda kuzungumza nasi for the glory of your name, our Father, in the name of Jesus. Amen. Bwana Yesu apewe utukufu mwingi mno. Haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya asubuhi ya pekee ya leo, na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake ambayo ameendelea kuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake na kwa fadhili zake. Haleluya sana sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kusema nasi kwa habari ya neno msamaha, na tumekuwa tukiendelea hivyo, na tunamshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kusema na sisi tena. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuendelee kuangalia maneno ya Mungu tena katika asubuhi ya leo kama ambavyo Mungu mtakatifu anataka tuendelee. Kuna jambo moja ambalo tumekuwa tunazungumza kuhusiana na kitu kinachoitwa msamaha na kusamehe, au msamaha, kusamehe, kusamehewa na kurudisha uhusiano wa kwanza, kurudisha ule uhusiano wa kwanza. Jana nilisema hivi kwamba kukosewa ni jambo moja, lakini niongeze leo asubuhi kusema kwamba kukosewa kweli ni jambo moja, lakini kusamehe ni jambo jingine, na kuachilia na wewe kukubali kwamba umesamehewa ni jambo jingine pia. Ni vitu tofauti tofauti kidogo. Hasa mtu anapofanya makosa, yeye mwenyewe anatambua, kwa sababu hakuna binadamu ambaye hajui kama amekosea. So mtu anapofanya makosa anajua kabisa kwamba amefanyaje, hapa amekosea, hapa amefanya vibaya, amekosea. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu anajua kabisa kwamba amekosea, huwa kuna hali mbaya inabakigi ndani ya moyo, kuna kule kujisikia vibaya, kuna guilt inabaki, kuna ile hatia inabaki kwamba bwana, mimi nimemkosea fulani, nimekosea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye ile hali ya kwamba mimi nimekosea, nimefanya vile na vile, ile hali huwa inabakigi ndani ya moyo. Kwa nini inabaki ndani ya moyo? Ni kwa sababu kiasili mwanadamu hapendi kukosea. Ngoja nirudie tena. Kwa nini mwanadamu anabakigi na ile guilt? Kwa nini mtu aliyekosea anabaki na ile kujisikia vibaya kwamba nimekosea? Narudia uelewe, ni kwa sababu kwa asili makosa sio asili ya mwanadamu. Kukosea sio asili ya mtu, hapana. Mwanadamu hajaumbwa, asili yake sio kukosea, asili yake ni usahihi.
So anapokosea ni lazima anajisikia vibaya. Jamani, Bwana Yesu na atusaidie sana. Sasa kuna hatari moja ambayo huwa ipo. Jana nilisema, nirudie tena. Wakati mwingine mtu anaweza kudhani kwamba amesamehe, lakini kumbe hajasamehe. Na wakati mwingine mtu anaweza kusamehewa na akaona kama bado hajasamehewa, na hivi vyote vikabaki kuwa ni vifungo. Adui kuna wakati ambapo anatumia ili eneo la kukosewa na kukosea kama sehemu mojawapo ya kumfungia mwanadamu. Anabakia kwenye hiyo box ya guilt, anabakia kwenye hiyo box ya uchungu na kinyongo, anabakia kwenye ile box kwa sababu kuna kosa alifanyiwa. Yeye ukimuuliza, sasa nimeshasamehe kabisa, nimeachilia, lakini ndani ya moyo wake bado kuna maumivu anapolikumbuka tukio. Nilisema hivi jana na nikumbushe leo, ikiwa ulifanyiwa jambo fulani alafu bado ukilikumbuka unasikia maumivu ndani ya moyo wako, my brother, my sister, just know that bado hujasamehe. Kusamehe halisi kunaondoa ule uchungu, kunaondoa yale maumivu ndani ya moyo, kunafanya yasiwepo tena, kama vile ambavyo Yesu tulisoma mfano wake jana. Nilisema yeye ndiye bingwa wa msamaha. Leo wa siku ndiye bingwa wa msamaha. Anafika mahali amefanyiwa vile vituko vyote, anawekwa msalabani, mwanaume amewambwa msalabani, alafu anamwambia Baba, Baba uwasamehe. Si tu kwamba yeye mwenyewe amesamehe, no, mpaka na kuomba, anamuomba Baba awasamehe wale waliofanya yale. Kwa nini? Anasema hawajui walitendalo. Bingwa wa kusamehe. Hii ni kusema nini? Naomba ujue kitu kimoja. Kuna watu wakati mwingine anasema mimi siwezi kabisa, yaani siwezi kabisa kumsamehe, siwezi kabisa kusamehe. Nataka nikuambie jambo moja. Sikia, Yesu alikuwa na mwili kama wa kwangu na wa kwako. Alikuwa na maeneo yale yote matatu ambayo tumewahi kujifunza kule mwanzo tulipoanza ibada hizi, kwa habari ya roho, nafsi, na alikuwa na mwili. Alikuwa kama wewe, alikuwa kama mimi. Pengine tofauti yako wewe na yeye ni jinsia, pengine tofauti yangu mimi na yeye ni kimo ama rangi ama utaifa. Yesu asifiwe. Lakini nataka uelewe jambo hili moja kwamba Yesu pamoja na hayo alikuwa na nafsi ambayo ndio imebeba hisia, imebeba zile ile hisia conscious zinakaga kule ndani. Ni muhimu sana ujue hata Yesu alikuwa na nafsi, alikuwa na hisia, lakini anakosewa. Si tu kwamba mwenyewe anasamehe, ishara ya kwamba amesamehe, anamuomba na Baba wasamehe waliokosea. Yesu asifiwe. Kwa hakuna kitu ambacho na hakuna kosa ambalo halisamehewi na mwanadamu mwingine. Yaani hakuna kosa ambalo huwezi kusamehe. Hakuna kosa ambalo huwezi kusamehe. Ni wewe tu uamue kwamba sitasamehe, lakini hakuna kosa lisilowezekana kusamehewa. Hakuna kosa ambalo haliwezekani kuondoka kwa uchungu. Ni kweli inawezekana. Lakini unapofanyiwa kosa kuwa makini sana, kwa sababu reaction baada ya kufanyiwa makosa, ile reaction ile reaction yako baada ya kuwa umekosewa, unachukua unafanya nini? Matokeo ya kukosewa kwako yanaweza yakafanya wewe ukawa ndiye ukaonekana kuwa mkosaji zaidi. Yaani yanaweza kusababisha ukakosea zaidi kuliko wale aliyekosea. Ngoja nirudie tena. Yaani matokeo ya kukosewa kwako yanaweza akafanya ukawa wewe ndio umekosea kuliko yule aliyekukosea. Yesu anatusaidie sana. Kwa sababu unaweza ukakosewa kwa jambo fulani, reaction unayochukua ni kubwa, ukareact vibaya zaidi, ukajikuta wewe ndio umekosea kuliko aliyekukosea. Kwa hiyo hivi ni muhimu sana ukajua, mpendwa, jichunge pia, kwa sababu ukisababishia mtu kosa, yaani unapomkosea mtu, huenda ukawa na wewe unamsababishia kosa, sio wewe tu, maana chachu kidogo inachachuaga donge zima. Kwa unapomkosea mtu, huenda ukamsababisha naye akakosea. Wewe ni muhimu sana ukawa makini usimkosee mtu mwingine ili naye asije akakosea. Lakini namba 2, unapomkosea, maana hakuna binadamu anayekosea asijue. Yaani mara chache sana, makosa mengi tunayafanya kwa watu wengine, tunajua kabisa hapa bana, hapa nimevuruga, hapa nimemkosea huyu mtu. Unajua kabisa nimemkosea. Sasa ukishajua kwamba kweli umemkosea, hakuna haja, hakuna muda wa kusubiri zaidi. Yaani hakuna waiting time. Umekosea, immediately nenda kaombe msamaha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni muhimu tukajua sisi ni wanadamu. Sisi ni wanadamu tu.
Kuna watu ambao wengine hawana uwezo wa kusamehe bila kuombwa msamaha. Lakini naomba nitoe angalizo hili, ndugu yangu, rafiki yangu, mtumishi wa Bwana, yeyote yule ambaye unasikia au unaangalia saa hii, muhimu sana ukajua, jitahidi sana, jitahidi sana uwe na uwezo wa kusamehe hata bila kuombwa msamaha. Umwachilie huyo mtu kabisa. Hii itakusaidia sana. Kwa sababu gani? Mkosaji na mkosewa, kadri muda unavyoenda, hawa wote wanaweza kuwa kwenye chungu kimoja. Ngoja nirudie tena. Mkosaji na mkosewa, hawa wote kadri muda unavyoendelea kwenda, huenda wakawa kwenye chungu hiki kimoja. Kwa sababu gani? Wewe umekosewa, umekaa na uchungu, na yule amekukosea hajaomba msamaha. Kwa hiyo wote mnakuwa kwenye chungu kimoja. Kwa hiyo ni umuhimu sana mtu kuwa makini, na Mungu akupe neema. Na mimi nakuombea, kama ulikuwa una uwezo wa kusamehe bila kuomba msamaha, Bwana akupe hiyo neema, akupe huo uwezo uweze kusamehe bila kuombwa msamaha. Asifiwe Yesu. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja tutajifunza habari yake, lakini naomba tusome kwanza kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 26, sorry, mstari wa 26. Lakini tuanzie hapo juu 25 ili ieleweke vizuri. Twende tusome. Anasema, basi uvueni uongo, kaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. 26. Mwe na hasira, ila msitende dhambi. Yesu asifiwe. Sikiliza jamani, naomba hapa nizungumze kidogo. Mwanadamu ndani yake ameumbiwa hasira, na si tu mwanadamu. Ngoja niseme hivi, hakuna kiumbe ambacho kimeumbwa duniani na Mungu kisicho na hasira. Hata sisimizi mwenyewe unapomkosea anakasirika. Hakuna kiumbe kisicho na hasira, na Mungu hajatuzuia kuwa na hasira, kwa sababu hasira ni sehemu ya maisha ya mwanadamu na imewekwa. Sawa, watu wengine anamkosea mtu hapo ndio unakasirika, unakasirika, umetenda. Hakuna kukasirika, haina shida wala sio dhambi. Kukasirika ni kawaida hiyo, kwa sababu anawaambia watu kama huna hasira huwezi kuishi mapenzi ya Mungu duniani, huwezi kuishi maisha matakatifu. Kwa sababu gani? Kitu chochote kile ili kwamba uweze kukichukia lazima ukikasirikie kwanza. Yaani ngoja nikwambie, chuki ni zao la hasira. Chuki ni zao la nini? La hasira ndani yako. Hasira inaweza ikapoa na chuki ikabaki. Kwa nirudie tena, nasema hivi, hasira, yani chuki ni zao la hasira ndani ya mtu. Chuki ni zao la hasira. Sasa chuki, yani ile hasira inaweza ikaondoka ikapoa kabisa, ukawa huna hasira naye kutokana na ile kosa. Huna hasira, ni kweli umekosoa, lakini huna hasira tena, hasira imeshapoa, lakini uchungu ukabaki. Yaani uchungu huwaga unabakigi, ile chuki inabakigi ndani mtu, hasira inaweza ikaondoka. Sasa hapa ndo mahali watu wanapochanganya, wanadhani kwa hasira kuondoka ndani yake ndio na chuki imeondoka. No, kuna utofauti kati ya chuki na hasira. Hasira ni baba wa chuki. Tuko sawa sawa? Kwa niseme tena, hasira ndani yako ni baba wa nini? Wa chuki. Sasa kama hasira akiondoka, mtoto anaitwa chuki anasalia. Narudia tena, hasira ndiye baba wa chuki. Sasa hasira anaweza akafa akazikwa. Hasira huyo anaweza akafa hasira juu ya tukio fulani, anaweza akafa akazikwa kabisa huyo hasira. Lakini sasa hii iko kwenye nini? Mtoto anaitwa chuki, waga afagi haraka. Sumu ya kumuua chuki ni ngumu kidogo, sio rahisi. Saidie Mwokozi Yesu. Kwa hiyo ndio ambayo inahitaji neema ya Mungu. Hii ndio ambayo inahitaji neema ya Mungu. Anasema mwe na hasira. Jamani, kwa hiyo kukasirika ni kawaida, ila tendo, tukio litakalofuatia hasira yako, hilo ndilo linaamua na wewe unakosea ama ukosei. Narudia tena, kukasirika ni kawaida na ni lazima mwanadamu akasirike, maana hata Mungu anakasirika.
Ila tukio ama tendo baada ya hasira yako, hilo ndio linaamua na wewe umekosea ama hujakosea. Yesu asifiwe sana. Sio kumfanyia mtu kitu kibaya alafu unaona anakasirika, unaanza kusema na wewe mlokole unakasirika, na wewe mtumishi wa Mungu unakasirika. Ndio, nakasirika ndio, kwa sababu hasira imeumbwa ndani yangu. Hasira ipo na Mungu ametuumbia hasira ili tuweze kuishi anavyotaka duniani. Narudia tena, mambo yote mabaya usiyoyapenda kuyaishi, usipoyakasirikia, usipoyachukia, huwezi kuyaacha. Kisipokukera hutakiacha, kisipokukera hakitaondoka, kitabakia. Hasa narudia tena kwamba kukosewa, hasira ndiyo anayezaa nini? Chuki. Ila unachotakiwa kufanya ni kwamba kweli hasira ameshazaa chuki ndani yangu, hasira ameshakuja ndani yangu, yupo, ameamka, nyongo imeshapanda. Sasa nifanyeje? Hakikisha hiyo nyongo haitazaa kitu kibaya ndani yako. Hiyo hasira ambayo imekupanda, imekasirika, hakikisha kwamba haizai chuki. Sasa ikizaa chuki, kuiondoa chuki ni kazi sana. Yesu na atusaidie sana. Kuiondoa chuki ni kazi mno. Anasema hivi, B, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Kweli kabisa tumetendewa kosa, umekosewa, ni kweli. Lakini hapa neno la Mungu linasema kwa Roho Mtakatifu kwamba hakikisha jioni haitafika bado ukiwa na hasira yako. Hakikisha hasira yako ile uchungu. Tunakwenda sawa sawa. Bwana tusome vizuri uelewe. Mwe na hasira, ila baada ya kukasirika kwenu angalieni msitende dhambi. Kukasirika, kwa nini hata Roho Mtakatifu anaturuhusu tuwe na hasira? Anajua imeumbwa ndani ya mtu, hii haiondokagi, ipo na Mungu ameiumba, ina kazi maalum. Yesu atusaidie. Ukitaka kujua, nenda kamuulize Eliya Mtishbi nabii, aliwezaje kuwaua wale manabii wa Baali 400 kama sio hasira? Atusaidie Mwokozi Yesu. Aliwezaje kuwaua kama sio hasira? So hasira ipo na ina kazi ya maana sana ndani. Haleluya sana. Lakini baada ya hasira, angalia usitende dhambi. Baada ya kukosewa na kukasirika, tazama, kuwa makini, watch up yourself. Usije ukatenda dhambi, jichunge mwenyewe. Usitende dhambi. Umekasirika ni kweli, lakini usitende dhambi. Jambo hilo. Namba 2 anasema tayari hasira alishaamka ndani yako, lakini alivyoamka amezaa uchungu, amezaa uchungu ambao ndio chuki. Usikae na chuki mpaka jioni, yaani hata jioni tu yenyewe usifike nayo. Umetendewa mchana, isifike jioni bado una chuki. Hakikisha chuki imeondoka, chuki ikuondoke. Kwa nini? Baba wa chuki ni hasira. Kweli kashakuja, yupo, ameshaamka ndani yako, anazaa nini? Anazaa chuki. Hakikisha kwamba jua halitafika jioni, haitafika jioni kabla uchungu wako hauja kutoka, kabla hasira yako, kabla chuki yako haijaondoka. Narudia tena, watu waelewe ni hivi, watu wengi wamekosewa, na baada ya kukosewa hasira ikapoa. Hasira ilipopoa wakajua na chuki imeondoka. Kumbe hasira imepoa, lakini chuki imemsalia, chuki imebaki, bado iko pale pale, inamsumbua huyo mtu. Na hivi ni muhimu ukaelewa, mwenye kufanya kosa anatafunwa na hatia, na wewe mwenye kukosewa unatafunwa na chuki. Kwa wote mnamomonyolewa, wote mnaliwa, wote mnaisha, wote mnasinyaa. Narudia tena, mwenye kukukosea anasumbuliwa na nini? Na hatia, guilty. Na wewe unasumbuliwa na nini? Na chuki. Bado uchungu uko ndani yako. Ni kweli kwamba hasira amepoa, hasira ameshakufa ndani yako, ameondoka tayari juu ya lile jambo. Hasira aliyekuwa amepanda kwa sababu ya jambo lile ashakufa, ameondoka, amezikwa kitambo. Lakini chuki, mtoto wake, yani huyu mtoto wa chuki, mtoto wa hasira Ambaye anaitwa chuki, yeye anabakiaga, hafagi haraka, bado ni kijana. Ndio maana utakuta mtu alifanyiwa makosa mwaka 90 mpaka mwaka 2025 na 6 bado anakumbuka, ana hasira bado, bado ana uchungu, bado ana maumivu, bado anayo chuki, haijaondoka. Ni waga ni vigumu mno kumuondoa chuki ndani, ila kumuondoa hasira ni rahisi tu. Hata ukikaa vizuri pale ukaamua kunywa maji, huyo mtu anaitwa chuki, huyo mtu anaitwa hasira anakufa, anaondoka. Hasira inaondoka, inaisha. Ikishaisha utarudi. Lakini uchungu lakini kunifanyia vizuri hapana, yule Mpaka hapo. Kwa watu wengi hasira inapopoa anakwambia nimeshamsamehe, nisamehe. Kumbe hajasamehe, bado chuki ipo. Tatizo liko hapo. Kwa hiyo jichunguze ndani yako, umefanyiwa kosa mara ngapi, na aliyekukosea kukosea nini, na alipokukosea vipi? Unapokumbuka tukio, vuta ile picha, lile tukio zima, alafu uniambie ndani yako unasikia nini. Kama bado kuna aina ya kamaumivu, mpendwa, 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 jitahidi, hakikisha ndugu yangu, hakikisha hiyo uchungu inaondoka. Maana kama haitaondoka, kama hayo maumivu hayataondoka ndani yako, na wewe na yule mwenye kukukosea mko kwenye chungu kimoja, mnapikwa mahali pamoja, mnagangwa mahali pamoja. Yesu na atusaidie sana. Yaani nyinyi fungu lenu limekuwa ni moja. Atusaidie sana Mwokozi Yesu. Kwa hiyo nirudie tena kusisitiza kwamba watu wengi hasira zinapoondoka wanadhania tayari wamesamehe. Hapana, hasira inaweza kuondoka na bado ukabaki na mtoto wake ambaye anaitwa chuki, ukabaki naye hapo na mkasumbuana mpaka ukazeeka. Let me give you this example. Sikia, this is just a testimony. Pastor mmoja, nisimtaje kwa sababu wengine mnaweza mkamfahamu. Pastor mmoja zamani kidogo, kipindi cha miaka nafikiri ilikuwa kama sijakosea ilikuwa 2009 kama sijakosea, alikuja kanisani akawa anafundisha. Siku hiyo nakumbuka kwenye kufundisha akawa anazungumza mambo yanayoshabiana na hii. Wakati anafundisha akasema hivi, anafundisha habari za msamaha na nini na vifungo. Sasa kabla sijaingia huko, acha nikupe ushuhuda. Sikia, yule mama yule pastor sasa akafuatwa na mama mmoja. Yuko amekuja kanisani pale, akamwambia pastor, nimekuja hapa, niko na shida. Shida gani mama? Niko na jambo, kuna kitu inakaba koo yangu, lakini baada ya muda inaachia, inanikaba tena, inaachia, inanikaba tena, inaachia. Haraka haraka mtu anaweza kudhani huyu anasumbuliwa na majinamizi, lakini wakati anaeleza, Roho Mtakatifu akamsaidia yule pastor, akamwambia don't pray for her. Yes, tell her to go and forgive her son. Nenda, usimwombee, nenda mwambie aende akamsamehe mtoto wake wa kiume ambaye alimkosea. Basi mama alipomaliza kujieleza, pastor akatulia, akamwambia mama, nashukuru nimesikia, lakini sitakuombea. Pastor, kwani usiniombee? Akamwambia no, sitakuombea. Do you know why? Sikuombei kwa sababu hauna shida wewe. Yaani hauna shida, ila shida umeitengeneza mwenyewe. Hauna shida inayohitaji maombi, una shida inayokuhitaji wewe. Hauhitaji kuombewa, wewe unahitaji wewe mwenyewe uamue. Na sasa niamue nini? Basi akamwambia, nisikilize mama, Roho Mtakatifu ananiambia hivi, nenda kamsamehe mwanao. Kamwe kamwe siwezi nikamsamehe, yaani hiyo haitatokea, haitawezekana. Akamwambia, na mimi sikuombei, endaga kwako. Tusisumbuane. Yes, if you cannot forgive, I cannot pray for you. Kwa nini? Kwa sababu maombi hayaondoagi chuki. Yaani kuombewa hakuondoagi chuki. Wewe umekosewa ni kweli, lakini eti kwa sababu eti mchungaji niombee mimi bana, uchungu hauondolewi na maombi. Utakachoomba wewe, omba neema ya Mungu, Mungu akusaidie uachilie hicho kitu kiondoke. Nisikilize, Narudia, nilianza nayo niseme tena kwamba hivi hakuna kosa lisilosamehewa, hata liwe kubwa kiasi gani, hata liwe kubwa kiasi gani. Na ili kuonyesha kwamba kweli umesamehe, fanya kama Yesu. Yesu anasimama anamwambia, wakati amewekwa msalabani, amewambwa mwanaume mzee wa siku amewekwa msalabani, anamwambia Baba, naomba uwasamehe kwa maana hawa wanaonekana kabisa hawajui wanalolifanya. Anaomba msamaha kwao. Kwa nini? Yeye mwenyewe amesamehe. Fanya kama Yesu. Yesu asaidie sana. Ndio, hakikisha unaurudisha uhusiano wa kwanza. Yule mtu alikuwa rafiki yako na unakiri umemsamehe kwa makosa aliyokutendea, rudisha uhusiano wa kwanza. Ijapokuwa kuna hatua nilikwambia tutazipitia, ndio tutazipitia, lakini nazungumza general kwamba ule usalama wa aliyechukiwa, tunauzungumza usalama wa aliyekosewa. Aliyekosewa usalama wake ni kusamehe na kuondoa kabisa ile chuki isiwepo, kwa sababu kuna utofauti kati ya hasira na chuki. Hasira ni baba, chuki ni mtoto, na mjukuu wao inaweza kuwa dhambi. Mjukuu wao atakuwa ni dhambi. Sasa kuna makosa mengine ambayo kweli unaona hili ni kubwa, hili ni kubwa. Naomba nikuambie hakuna kubwa wala dogo, unapaswa kuachilia. Yesu asifiwe. So naomba tuguse kidogo hii kwamba kadri ambavyo mtu amekosea anaingia kwenye kifungo cha hatia. Anapomkosea mtu au unapomkosea mtu mwingine, unaingia kwenye kifungo kinachoitwa nini? Hatia. Hatia, ninaposema hatia si ile tu ya jumla, kuna kule kujisikia hatia ndani, ile guilt, unajisikia vibaya, unajisikia hatia ndani. Ile ni kitu kinachobaki kukusumbua, na kinavyokaa muda mrefu kinageuka kuwa kifungo kwenye maisha yako. Ngoja nirudie tena, ile guilt inavyoendelea kukaa muda mrefu, kadri ambavyo ile hasira inavyoendelea kukaa, yani ile hali ya maumivu ndani ya moyo wako inavyoendelea kukaa muda mrefu, ndivyo inavyogeuka kuwa nini? Kuwa kifungo. Adui anaitumia hii kama advantage ya kukubana wewe, ya kukushikilia wewe. Kwa hiyo atashikilia vitu vingi ndani yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari kuna ana mlango, anao mlango. So unapokosea ukajua kabisa umekosea, kimbia mara moja, nenda kaombe msamaha ili kuondoa ile guilt ndani, kwa sababu hicho ni kifungo. Hicho kinaweza kukaribisha mapepo ndani yako. Yesu na atusaidie sana. Kimbia mara moja kaombe msamaha. Lakini pia unapokosewa, kama unajua huwezi kusamehe bila kuomba msamaha, enda kwa ndugu yako huyo amekukosea, enda kwake, mwambie bro, mwambie sister, tafadhali hii 1 2 3 haukufanya vizuri, hapa umenikosea, hapa umenikosea kwenye 1 2 3. Akiomba msamaha hapo hapo, yani akiomba msamaha, samehe, nafanya reconciliation, fanya maridhiano hapo hapo, rudisha uhusiano wa kwanza. Yesu na atusaidie sana. Asema Yesu na atusaidie sana. Jamani, kwenye hili hakuna mtu mkuu kuliko mwingine. Kwenye eneo hilo hakuna bosi wala mfanyakazi. Narudia tena, kila mmoja anaweza kuwa kwenye kifungo, aliyekosewa na aliyekosea, wote wanaweza kuwa kwenye kifungo kimoja. Sana wewe unapokosewa, hakikisha unasamehe na unaachilia. Kwa sababu gani? Kutokusamehe, ile chuki ambayo ndani yake inabeba uchungu, inabeba uchungu, ile chuki ndani yake inabeba uchungu. Ule uchungu utazalisha mambo mengi, matatizo mengi kwenye afya ya mwili wako tu wa kawaida kabisa. Hata na habari ya afya ya rohoni, hata na ile spiritual health, no, ile tu physical health yako itaathirika. Sema huyu mama ameshindwa kumsamehe mwanaye, alafu kuna vitu vinamkaba. Sasa ukimchunguza utakuta mara nyingi waga unakabwa wakati gani? Wakati unapokuwa unatafakari yale makosa.
Ndio inakukaba. Kwa hiyo nataka uelewe vizuri mpendo kwamba kusamehe ni dawa, kuomba msamaha ni dawa ya afya yako. Kuomba msamaha ni dawa na kusamehe pia ni dawa. Jitahidi na Mungu akupe neema. Samehe mpendwa, samehe kabisa. Yaani achana mambo mengi, samehe. Yesu akupe neema katika jina la Yesu. Usikubali kubaki na uchungu wako, usikubali kubaki na hayo maumivu. Yaani hakikisha kwamba unasamehe na ule uchungu uondoke. Anasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Anasema jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Naomba nikuambie hivi, nirudie tena kukuambia. Kwa nini mara nyingi sana tunaogopa au wakati mwingine watu wakikasirika, ukikasirika watu wanaona kama umekosea. Ni kwa sababu mara nyingi hasira inazaaga matendo mabaya. Kuna mahali Biblia inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa sababu hiyo mara nyingi kukasirika, tukio linalofuatia hasira yako mara nyingi huwa linakuwa baya, kwa sababu unajichukulia, unataka kulipiza kisasi, unataka kufanya hivi na vile, unataka kuona nini, na mimi najua, na mimi najua, na mimi naweza. Hii ndio itakayokupelekea ufanye nini? Ufanye dhambi. Lakini kama utakuwa tu umekasirika ndani yako, na jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kushuhudia hapa kidogo, lakini wacheni niwaambieni tena kwamba mimi kabla sijamwamini Yesu, kabla sijapata neema hii ya wokovu, nilikuwa mtu mwenye hasira sana. Yaani ilikuwa kama dondola. Nilikuwa nakasirika haraka sana, na kimsingi ilikuwa ni kama kasumba ya familia yetu. Familia yetu karibu wote sisi tulikuwa ni watu, yani tulikuwa ni watu wenye hasira sana. Yaani kuanzia kwa watoto wa mama mkubwa huko na kwingineko, yani tulikuwa ni watu wenye hasira kali. Sasa baada ya kupata neema ya wokovu, Roho Mtakatifu akawa amenipitisha immediately tu. Nimeokoka hivi, Roho Mtakatifu akanipa ratiba fulani ya maombi ya kwenye kuomba, nikawa naombea mambo fulani, sikuambii leo, nitakwambia wakati mwingine. Yaani nikawa naomba yale maombi. Wakati naomba yale maombi, katika kuendelea, Mungu akanipa neema ya kugundua na kujua kwamba hapana, hii sio kawaida, hii hasira sio ya kawaida, hapa kuna makosa, hii ni kosa, hii sio nzuri, nahitaji kupona katika hili. Nilipogundua kwamba nahitajika kupona katika hilo, nikaanza kuomba Mungu, Mungu, naomba niponye na jambo hili, niondolee. Bado haikuwa rahisi hata kidogo, asikudanganye mtu, haikuwa rahisi. Yaani haikuwa rahisi. Hasira kufa ndani yako ni kazi kidogo. Ile hasira ambayo inaitwa ya asili huwa ni kazi. Kuondoka kwenye asili ni kazi ngumu kidogo. Unang'olewa kwenye mizizi, yaani kung'oa mti ni kazi ujue. Sasa nikaanza kuomba Mungu, nataka kutoka hapa, nataka kutoka hapa. Ila kwenye kuomba Mungu kama nataka kutoka, sasa Mungu akawa ananitengenezea mazingira, utatoka kweli, lakini si rahisi. Akawa ananikutanisha na mtu ambaye alikuwa ananikera each and every day, yaani kila saa, yaani kila siku. Asiponikasirisha asubuhi atanikasirisha jioni, asiponikosea jioni atanikosea usiku, yaani lazima anikosee kwa siku. Kwanza na mimi nyongo inapanda, wakati inapanda nasikia we, hiyo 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 ndio inatakiwa iondoke hiyo. Aya, sana kasirika, hasira imepanda, nataka nilipuke kidogo. Na Roho Mtakatifu ananiambia hapana, hapana, repent, tubu. Yesu naomba unisamehe, Yesu naomba unisamehe. Ni kama heartburn, unajua iko kama heartburn, inapanda alafu unaipress irudi. Ni kazi. Wewe namuomba Mungu nisaidie, naomba nisamehe, nisamehe, Yesu nimekasirika, nisamehe. Natumia dakika 10, 15, hiyo kitu inaanza kupoa, inapoa, inaisha. Sasa kwa sababu ilikuwa ni kitu kinachojirudia, kikawa kinajirudia day by day, yani day by day, lazima itokee. So ilikuwa mfululizo mrefu kidogo, kama miezi 6, hakuna siku anikosei. Yesu asifiwe. Nawaambieni kitu ya kweli. It was 2011. Yes. Ikawa inanisumbua ile kitu sana sana sana. Lakini baada ya muda ikafika mahali sasa, baada ya miezi kadhaa kupita, ikafika mahali ile kitu ikawa imeshaanza kupona. Nimeanza kupona. Nimeanza kupona sasa. Mwambie mwenzako ameanza kupona. Nikaanza kupona sasa. Taratibu ya kitu na ikaondoka ndani yangu. So wakati inaondoka ndani yangu, ikafika mahali Ananifanyia makosa yale yale ambayo alikuwa akinifanyia, hatba ninapanda hayo ananifanyia na nacheka. Sio nacheka kwa sababu niko na uchungu, no, sina uchungu, nacheka na mambo yanaisha. Mbona unacheka? Yaani mimi nikicheka anakasirika tena yeye. Yesu asifiwe sana. But the end of the day nikapona kabisa. Yesu na atusaidie sana. Sasa hasira inapelekeaga matokeo mabaya. Wakati mwingine nakumbuka siku moja mtu mmoja aliwahi kunikosea, nilimfanyia tukio moja la ajabu sana. Sitalisema hapa. Alisema wakati mwingine nilimfanyia tukio la ajabu ambalo alikuwa kubwa sana, lakini kwangu lilinisumbua yani sana sana baada ya hapo. Lakini Mungu amenipa neema, namshukuru Mungu. Hata tukaombe Mungu katika asubuhi ya leo. Kama kuna kitu ambacho kimekuwa kinakusumbua unashindwa kusamehe, acha Bwana akupe neema asubuhi ya leo, ukapate neema ya kuachilia na kusamehe katika jina la Yesu. Sasa tuombe hiyo neema katika asubuhi ya leo. Inawezekana hiyo ndio kifungo, ndio imezuia kumove on kwako, imekuzuia, imekufungia mahali huwezi kumove on, imekuzuilia hapo. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ya asubuhi ya leo. Nimekuja kwako tena Bwana wangu na Baba yangu katika wakati huu Mfalme. Bwana, pamoja na ndugu zangu ambao Bwana wengine tuko pamoja na wao, lakini wengine wako kwa njia ya mtandao. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili yao katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. Bwana wangu na Baba yangu, nimekuja kwako Mfalme mtakatifu nikikushukuru wewe Bwana kwa pendo lako. Tunakuomba Bwana wangu na Baba yangu asubuhi ya leo tena Bwana, tunahitaji neema yako. Umezungumza nasi kwa habari ya kusamehe na kutokukosea, kujilinda, kujizuia kutokukosea. Bwana wangu na Baba yangu, ni kweli si rahisi, lakini Baba yangu na Mungu wangu inawezekana kabisa. Ninakuomba mwenye haki Mungu wetu na Baba yetu ya kwamba utusamehe Bwana. Baba, mahali ambako na sisi tumeshindwa kusamehe, tunakuomba Bwana utusamehe, kwa kuwa Bwana wangu katika yale mambo yote ambayo uliotuelekeza ni pamoja na kusamehe. Bwana Yesu, ninakuomba unisamehe. Samehe rafiki yangu, msamehe ndugu yangu ambaye Bwana yuko mbele zako majira haya. Inawezekana kuna mahali ameshindwa kusamehe kwa sababu ya tukio fulani alilofanyiwa. Yesu, ninaomba neema ya kusamehe iwe juu yake, neema ya kuachilia na iwe juu yake katika jina la Yesu. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu tunakuomba Bwana wangu, neema yako na iwe juu yetu Bwana. Baba, tunahitaji kuwa Bwana vile ambavyo unataka, tunahitaji kuwa kile ambacho Yesu wewe ulikufa msalabani kwa ajili ya hicho. Bwana wangu, tunahitaji kuwa exactly hicho hicho Bwana wangu na Baba yangu. Wakati ulipokubali kufa msalabani, kuna picha ulikuwa nayo, kuna nia ulikuwa nayo, kuna mpango ulikuwa nao Bwana Baba, na huo mpango ndio ambao tunahitaji kuuona Mfalme ukitekelezwa, ukiishi ndani yetu Bwana. Tunahitaji kuona kwamba huo ndio unakuwa maisha yetu. Oh Mungu wangu na Baba yangu, yes, I want that plan be my life. Oh Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana Bwana, lile kusudi, nia, mpango na madhumuni ambayo ulikuwa nayo Bwana Yesu, hayo ndio nataka yawe maisha yangu Bwana Baba. Katika jina la Yesu tunahitaji kuwa kile ambacho wewe kwa ajili ya hicho ulikufa msalabani Bwana wangu na Baba yangu, mwenye haki, uweza, nguvu, mamlaka na utukufu mwingi, Yesu Kristo Bwana, mwamba na Mwokozi wetu, tunakulilia katika asubuhi ya leo Mfalme, tunaomba ukatupe neema Bwana, tuwe kile ambacho wewe Yesu ulikikusudia, tuwe kile ambacho wewe ulikitaka Bwana katika dunia hii, kile ambacho Bwana ulikitaka tuwe hivyo hivyo Bwana wangu, wala kusio na upungufu wowote. Lakini Bwana wangu na Baba yangu, tuwe kile kile ambacho wewe ulitaka tuwe, kwa jina lenye thamani kubwa, nguvu, uweza, mamlaka na utukufu mwingi la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba, ninakuomba ututakase tena Bwana. Baba, tutengeneze Mfalme, tuwe kile kile ambacho ulikitaka katika jina lenye uweza, mamlaka na nguvu la Yesu Kristo Bwana na nguvu zetu. Tunakuomba Bwana wangu kwamba ukatutengeneze Mfalme, tuunde tena kwa upya Baba, ukatuunde Mfalme Bwana, tuwe kile ambacho ulikitaka Kristo Yesu. Nakuomba Bwana wangu na Baba yangu, maana hakuna vile tunaweza kuwa faida yako kama hatujawa kile unachokitaka. Bwana Yesu, tunakuomba ukatutengeneze Bwana Yesu, ukaturekebishe Bwana, ukaturekebishe kabisa Bwana vile unavyotaka mwenyewe, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba Mfalme wa utukufu, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, mimi nakuomba sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu, nakuomba kwamba Bwana ukanitakase Bwana Yesu, tutengeneze Baba, tupe kuwa kile ambacho ulikitaka. Lakini Mfalme wa utukufu, Bwana wangu, ninakuomba katika alfajiri ya leo ya kwamba Bwana wangu katutengeneze Mfalme, tuwe vile vile ulivyotaka Mfalme, kwa kuwa tunajua uweza unao na nguvu unazo Bwana, unaweza kufanya. Yesu, katutengeneze tuwe kile ambacho unakitaka. Yesu Kristo Bwana wangu, nakuomba unipe neema Bwana, niwe kile ambacho ulikikusudia, kile ambacho kwa ajili yetu ulikubali kufa msalabani kwa ajili yake. Yesu, nataka kuwa hicho hicho Bwana, wala kusipungue neno lolote Bwana wangu, nataka kuwa vile vile ambavyo wewe ulitaka kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi Aliye mwamba na nguvu zetu Jehova, ninakuomba Bwana wangu kwamba Baba ukatupe neema katika jina la Yesu. Aliye Roho Mtakatifu Bwana, tunakuomba sana kwamba ukatutengeneze Bwana vile utakavyopendavyo na ufurahiavyo, hivyo hivyo ndivyo ukatutengeneze Bwana wangu na Baba yangu. Baba, katika jina lenye thamani kubwa sana la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai, Baba ninakuomba Bwana ukatutengeneze Mfalme. Baba, tupe kuwa faida yako duniani, tupe kuwa furaha yako duniani, tupe kuwa kile ambacho ulikitaka Bwana, tupe kuwa kile ambacho ulikikusudia, ulikidhamiria na ndicho unachokitaka hata leo. Bwana wangu, tupe kuwa faida yako Bwana wangu, faidike kwa sababu ya kutuokoa, kwa sababu ya kutuweka duniani. Baba ukafaidike Bwana. Baba unapotazama usikie kufurahia Bwana, usikie kushangilia moyoni kwamba umetuweka duniani. Baba tutengeneze hivyo Mfalme, tuwe faida yako. Baba tutengeneze Bwana, nataka kuwa faida yako. Mimi Musa ninataka kuwa faida yako Mfalme. Bwana, niwe faida yako duniani, niwe furaha ya moyo wako Bwana, niwe shangwe ya moyo wako Mfalme. Bwana, unapotazama duniani ukiniangalia Bwana, usikie kufurahi ya kwamba Bwana usikie kufurahi kwamba umeniweka duniani. Roho Mtakatifu wa Bwana nakuomba katika jina lenye thamani kubwa sana la Yesu Kristo Mwokozi. Bwana wangu na Baba yangu, mimi nakuomba kwamba Mungu Mtakatifu ukatengeneze ukafanye jambo jipya katika jina lenye thamani kubwa sana la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba Mungu Mtakatifu Bwana ukatutengeneze. Jehova utupe Bwana kwa kile ambacho ulikikusudia, kile ambacho ulikidhamiria. Mungu wangu na Baba yangu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, nakuomba sana ututengeneze Mungu mwenye haki. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba, ninakuomba sana kwamba Bwana ukatutengeneze Mfalme vile upendavyo ufurahiavyo, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba yangu, naomba Bwana tutengeneze Mfalme. Bwana ukafurahishwe na kuwepo kwetu duniani. Bwana ukafurahishwe na kuwepo kwetu duniani. Bwana moyo wako ukafurahie, moyo wako ukashangilie kwamba umetuweka duniani kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu, Baba yangu, mwamba wangu na nguvu zangu, ninakuomba kwamba Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu Bwana ukatutengeneze tena vile unapenda, vile unaona ni vyema Bwana, vile ambavyo unafurahia katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu, ninakuomba sana kwa ajili ya watoto wako maeneo mbalimbali. Yesu, nakuomba Bwana ukatutengeneze Mfalme, Bwana tutengeneze. Baba ninakusihi Bwana kwamba ukatutakase, maana huenda Bwana hapa na pale kuna makosa ambayo yametendeka, tumekosewa au Bwana na sisi wenyewe tumekosea Bwana, lakini inawezekana tukajikausha tukajiona hatukukosea. Bwana Yesu, ninakuomba sana kwamba ukatusafishe Bwana wangu na Baba yangu. Baba ukatutakase Bwana wangu, ukatuoshe, ukatuondolee kabisa Bwana kila namna ya dhambi na kosa na dhambi yoyote ile. Bwana Yesu tusamee, tusafishe, tuondolee makosa Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye thamani kubwa sana la Yesu Kristo Bwana mama Mwokozi na nguvu zetu. Baba ninakuomba kwamba ututakase Bwana wangu. Baba tuondolee. Tunakuomba Bwana ukatupe neema ya kusamehe kwa jina la Yesu. Bwana tupe neema ya kusamehe, lakini Bwana wangu na Baba yangu nakuomba ukatuondolee ile hali ya hatia ndani yetu hata baada ya kusamehewa. Bwana wangu na Baba yangu tupe kusamehe, lakini Bwana wangu ukatupe kushuka na kuomba msamaha mahali ambako tumekosea. Jehova ninakuomba Bwana ukatutengeneze, tupe kushuka Bwana na kuomba msamaha pale tulipokosea, lakini Bwana wangu hata tunaposamehewa tuondolewe ile hali ya hatia ndani yetu. Bwana wangu na Baba yangu. Baba tunakuhitaji wewe na tunaomba neema yako Bwana iwe juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tumekuja mbele zako Bwana, tutengeneze Mfalme. Kama kuna hali kama hiyo Yesu tuondolee. Yesu tutakase kabisa Bwana, ukatuondolee kabisa Bwana wangu. Baba ninakuomba Mungu mtakatifu kwamba katika alfajiri ya leo Mfalme tunakuhitaji wewe. Bwana wangu, wewe ndiwe hitaji letu Bwana. Wewe ndio hitaji langu, wewe ndio hitaji letu la msingi. Yesu, wewe ndio tunakuhitaji asubuhi ya leo. Bwana wangu, tumekuja hapa ni wewe tunahitaji, ni wewe tunataka Bwana. Baba ninakuomba kama ulivyoahidi mwenyewe, nakuomba Bwana ufanye makao yako ndani yetu Baba, pakawe mahali pako pazuri ambapo wewe unapenda na unafurahia kukaa. Jehova tunakuomba Bwana Yesu, kama ulivyoahidi, kwa kuwa wewe ni mwaminifu, kaa ndani yetu Bwana mabwana, nami nakuomba ukajidhihirishe ndani yetu. Haleluya. Yesu nakuomba Bwana ukae ndani yetu na ukajidhihirishe ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Ukae ndani yetu Bwana na ukajidhihirishe ndani yetu katika jina la Yesu. Hata Roho yako Mtakatifu na katamalaki ndani yetu Bwana, ukatujaze kwa Roho Mtakatifu Bwana wangu na Baba yangu. Baba hata tukajae tukafurike Bwana, maana mioyo yetu nakuonea shauku, mioyo yetu inakuonea kiu, mioyo yetu Bwana inakutamani wewe Bwana, tunakuhitaji wewe Mfalme.
Wa utukufu, e Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. E Bwana wangu, ninakuomba sana kwamba ukatutengeneze Mungu mtakatifu Bwana, tufinyange kabisa Bwana wangu, tupe kuwa kile ambacho ulikitaka. Yesu, tunakuomba ukae ndani yetu Bwana, ufanye makao yako ndani yetu e Bwana, pakae mahali pako pazuri ambapo Bwana unapenda na unafurahia kukaa, ukae ndani yetu e Bwana. Baba, ukae ndani yetu Mfalme, ukatupe neema nasi tukae ndani yako kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana, uwepo wako Mfalme na uwe pamoja nasi kila mahali popote unapokuwa Bwana, kwa jambo lolote. Roho Mtakatifu tunakuomba ukatembee nasi kwa kila namna Bwana, kila hali tunakuomba Bwana. Roho Mtakatifu Bwana, tunakuomba tembea nasi Baba, ukatuongoze Baba, ukatutetee kila wakati Bwana, kila jambo Mfalme Bwana, ukae pamoja nasi. Roho Mtakatifu tunakuomba ukatujaze Bwana kwa nguvu zako. Yesu tunakusihi Bwana, ukadhihirike ndani yetu Bwana, kila mahali tunapokuwa, ili tuwe na sababu ya kujivuna, tuwe na sababu Bwana ya kufurahia. Bwana, tupe ile furaha ambayo furaha hiyo Bwana ni uwepo wako Mfalme, furaha hiyo Bwana ni kuwepo kwako Bwana. Bwana wangu na Baba yangu, kama ambavyo mtumishi wako Petro anawaambia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 anaposema tubuni basi ili kwamba ziwepo zije nyakati za kuburudishwa kwa kuwepo kwake Bwana. Oh Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana Mungu mtakatifu ya kwamba Bwana mabwana Yesu, nakuomba ukatupe neema ya Bwana Yesu. Tunakusihi Bwana wangu, tupe neema katika jina, tunakuomba Roho Mtakatifu kae ndani yetu Bwana. Wewe ndiye furaha yetu, wewe ndiye shangwe ya mioyo yetu Bwana Yesu, kae ndani yetu Bwana, ukamanifest wherever we are and whatever we do. Father, we need your manifestation. Bwana ukajidhihirishe, Bwana ukadhihirike ndani yetu, ukajidhihirishe Bwana. Wacha tuwe na furaha ya kwamba uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu, ninakuomba kwa jina la Yesu, Bwana Yesu ukatende. Ninaomba Bwana kwa ajili ya watoto wako mbalimbali, wengine ni wagonjwa Baba, ninawaombea uzima wako na uwe ndani yao kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mauti ambazo zimekamata watu kwa namna yote ile, katika jina la Yesu ninazikemea hizo roho za mauti kwa jina la Yesu. Waachilie watu kwa jina la Yesu. Una mamlaka, una nafasi, waachilie kwa jina la Yesu. Ninakukemea wewe adui wa msalaba, toka, una mamlaka, adui wa msalaba, toka. Magonjwa mbalimbali kwenye mifupa ya miili yao, magonjwa mbalimbali kwenye mishipa, kwenye moyo, kwa jina la Yesu, pressure ya kupanda na kushuka, high blood or low blood pressure, ninakukemea, come out in the name of Jesus. You demon, in the name of Jesus, come out. Toka, una mamlaka, usimsumbue tena. Wewe pepo ugonjwa wa namna yote, toka, umwachie katika jina la Yesu. Huyo ni mwana wa Mungu, akamtumikia Bwana akaendelea vizuri kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ugonjwa sasa sehemu yao. Wako ambao wanahitaji watoto, Bwana wangu nakuomba wakumbuke, wapatie uzao, wape watoto wa kiume na wa kike. Yesu wakumbuke na kuomba Bwana wapatie, wasibaki hivyo, lakini wapatie uzao kwa utukufu wako Yesu. Na kuomba Bwana wakumbuke watu wote, wakumbuke Bwana katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Baba, wako ambao kwenye kazi zao wana vita, hawaelewi inakuwaje. Roho Mtakatifu na kuomba ile vita iliyoinuka washindie, shindie yule dada kule ofisini kwake, ile vita iliyoinuka ili kuharibu mshahara wake, ili kumharibu Yesu, na kuomba mtetee, tetee huyo kijana, tetee huyo baba kwa jina la Yesu. Naomba ukamshindie Yesu, naomba mshindie, mtetee, hata kuona ukimtetea kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Bwana wangu, wako wengine ambao watafanya kazi walipasa kuwa wanalipwa hela nyingi, lakini bado wanalipwa hela kidogo. Yesu naomba watetee, naomba waongeze Bwana Yesu, watetee ndani ya kampuni zao, wapiganie Bwana Yesu, ukawashindie, ukawape kufanya vizuri kwa jina lenye nguvu la Yesu, wape kufanikiwa, wape kufanikiwa Bwana, oh, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu Bwana kuomba Baba ukawatetee Yesu, ninakuomba sana, neema yako na iwe juu yao, neema yako iwe juu yao Bwana Yesu, nakuomba Bwana ukawatetee wote kwa jina la Yesu. Rekebisha uchumi wao Bwana wangu, nakuomba ukawatetee Yesu, nakuomba ukamgusa yule ndugu ambaye anasumbuliwa na taya, naomba ukamponye kwa jina la Yesu, na wale wengine wengi ambao kuna mahitaji mbalimbali, wengine wanahitaji kuolewa, wengine wanahitaji kuoa, ninawaombea neema yako, nawaombea Bwana Yesu, dhihirika ukiwatetea na kuwawezesha kwa jina la Yesu, wapatie wenzi walio sahihi kutoka kwako kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba, naomba ukawalinde watoto wako wanapoondoka kuelekea katika kazi zao. Naomba Bwana uwe pamoja nao, tembea na wao ukiwatunza na kuwahifadhi mikononi mwako Bwana, for the glory of your name. Baba, asante kwa neema yako sasa unafanya kwa utukufu wako Bwana, kwa jina lenye thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Amen. God bless you. Have a nice time.
See you again in the name of Jesus.